Ya, unasubiri nini?
Ya, unasubiri nini?
Sihifadhi mashamba yasiyokuwa na mimea pasipo sababu. Jiwekeze katika masuala ya kilimo na miaka michache baadaye uwe mtu wa viwango vingine. Ni miche mizuri kabisa ya matunda ikiwemo michungwa, milimao, miembe na kadhalika. Inapatikana kwa shilingi 2000 tu ya Kitanzania popote nchini. Agiza leo basi na unufaike. Piga simu namba 0623 8071 79 kwa maelezo zaidi. Utafikishiwa popote ulipo na itakuwa vyema kabisa.
Ya, ikiwa unafuatilia kabisa kipindi hiki, mimi ni Madam Regina na ni kipindi kizuri kabisa cha Kijana Mwenye Maono. Ikiwa unafuatilia kupitia Ebeneza RTV, karibu sana, karibu sana. Kama nilivyokuambia kwamba kipindi hiki cha Kijana Mwenye Maono ni kipindi ambacho kitakufunza, kitakuelimisha ili kijana uwe na maono mazuri na kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu Baba, na ni kwa lengo moja tu, kijana ujitengenezee maono ili uweze kufanikisha ndoto zako. Na leo hii ninayo habari njema kabisa, naamini kijana utajifunza na utabarikiwa. Ni siku moja niliwahi kula papai sehemu moja hivi. Nilikula papai lilikuwa ni nzuri sana. Nikajiuliza ili papai la aina gani? Lilikuwa yani lina ladha tofauti. Ni nzuri hakunako. Sasa leo hii katika kipindi cha Kijana Mwenye Maono, leo ninayo habari njema kwako. Wewe kijana, mama, dada na mtu yoyote ambaye unaamini kabisa utajifunza. Leo hii bwana, ninayo habari njema ya miche. Ikiwa una plot lako mahali au hauna, sasa unaweza ukawaza kununua, au kama unalo sasa unaweza ukawaza jinsi gani ufanye ili mambo yawe mazuri. Ili kufikia maono yako unatakiwa ufanye kitu au ufanye kazi. Sasa utafanya kazi gani leo hii? Ninalo jambo moja ambalo litakuwa ni jema kwako. Kuna miche ipo inauzwa shilingi 2000 kwa kila mche, na ni miche yenye ubora, miche yenye iliyokuwa imeandaliwa kwa ubora mkubwa, na ni miche inayozaa matunda mazuri, ikiwa ni miche ya miembe, mipera, mipapai, migomba, miparachichi, michenza kwa shilingi 2000 tu. Minazi nayo pia iko na bei yake. Kila mche unaojua kuna bei yake. Sasa kama we kijana umeandaa mahali, umeandaa shamba, hauwezi ukalima na mambo yakawa mazuri. Minazi ya muda mfupi, michungwa ya muda mfupi, ukapanda hata nusu eka tu au robo heka, ukaihudumia, baada ya miaka miwili, miaka mitatu, utakuwa ni mtu wa namna gani? Sasa kijana mwenye maono ni lazima uwe na maono ili uweze kufikia ndoto yako. Naamini kabisa hakuna maono yanayotimia pasipokuwa na jambo unalifanya. Sasa wekeza katika kilimo na mambo yatakuwa mazuri. Ukiwa unataka miche ya maembe, ya mipera, migomba, ili uweze kufikia maono yako, uweze kufikia ndoto zako, basi usisite kabisa kuwasiliana kupitia namba hizi na mambo yatakuwa mazuri. Miche itakufikia popote ulipo kwa gharama nafuu tu. Miche kwa shilingi 2000 na miche mingine ipo na bei yake. Lakini swala kubwa kwako wewe kijana, kama ulikuwa na maono ya kuiba, ulikuwa na maono ya kufanya mambo mabaya, achana nayo. Fanya kazi, fanya jambo ambalo litakuwa jema, litakuwa jema kwa jamii, jema kwako, hata jema mbele za Mungu. Na utajifunza mambo mazuri na yatakuwa mazuri. Tazama miche ilivyoandaliwa vizuri, na ni miche ya miembe, mipera na kadhalika na kadhalika. Ipo katika ubora mzuri. Ukilima vitu kama hivyo, je, utakuwaje? Watu watakwambia kwamba wewe mchawi, wewe yuko vipi, kumbe kuna jambo ulilofanya. Ila kama mimi naweza nikakushauri, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, wekeza katika kilimo, wekeza kama kijana, baada ya muda mfupi utakuwa na mambo mazuri. Leo hii sokoni, ukienda sokoni kuna malimao, ndimu, Kuna karafuu, kuna iliki. Vitu vyote hivyo ni vinahitajika mtaani, vinahitajika kwenye jamii ya watu. Maembe, mapesheni, maparachichi, mananasi, kila aina ya matunda na kila aina ya bidhaa inahitajika. Sasa wewe ukiwa na kishamba chako hapo, ukiwa na kieneo chako mahali, umewekeza pale, yani kazi yako ikawa ni kuhudumia na kwenda kuvuna kupeleka sokoni. Ukivuna malimao unapeleka sokoni, machungwa unapeleka sokoni, ndimu unapeleka sokoni, maembe unapeleka sokoni. Utakuwa ni mtu wa namna gani? Utakuwa ni mtu ambaye amefanikiwa. Lakini hakuna mafanikio ambayo yanakuja hivi hivi tu from nowhere. Umeamka umekuta fedha zimekaa mlangoni. Inawezekana, lakini si kwa Mungu ambaye naijua mimi. Asiyefanya kazi na asile. Mungu anaweza akakutendea muujiza ndio kwa namna hiyo, lakini so mara nyingi inakuwa hivyo. Sasa jinsi gani utafanya mambo yakawa mazuri katika kipindi hiki cha kijana mwenye maono, na kikawa baraka kwako, kikawa ni kipindi chenye mafunzo, ukawa ni kijana mwenye ushuhuda mzuri, hata siku ukaonekana ni kijana aliyenufaika, kijana aliyefanikiwa, kijana aliyetimiza maono yake. Tazama mbele, tazama mbele yako miaka 5. Leo hii wewe ni dada, miaka 5 utakuwa mama, miaka 10 utakuwa mama, au miaka kadhaa utakuwa ni baba. Leo ni kijana, unapata pesa, unazitapanya, haujui ufanye nini. Lakini kuna miaka kadhaa mbele utaitwa baba, utaitwa mama, utaitwa babu. Itakuwaje hapo? Sipati picha. Kama hujajiwekeza, unaweza ukaweka katika kitu chochote, pesa kuweka, ikaweka mahali, itakaa vile vile. Utakuwa na akiba, itakaa vile vile. Haiwezi kuongezeka. Sikatai kwamba usiweke akiba, unaweza ukaweka akiba, lakini katika hili swala la uwekezaji, swala la kufikia maono yako kama kijana, lazima ujiwekeze. Ukijiwekeza mambo yatakuwa mazuri. Kuna miti ya mbao, wengine mna mashamba vijijini huko, mna mashamba mikoa mbalimbali, maheka kwa maheka. Ukinunua ukipanda miti ya mbao, mbao zinahitajika kila siku. Tutaachana na habari ya kukatakata miti ovyo. Utapanda miti yenye kuleta matokeo na miti ambayo itakuwa ni mizuri na yenye ubora. Utapanda miembe na mambo yatakuwa mazuri. Nilikwambia nilikula siku moja papai, yani ilikuwa ni papai zuri hakunako. Nikasema ile papai limetoka wapi? Kumbe haya mapapai, ili kitu kiwe kizuri lazima kihudumiwe, kiwe kenye ubora. Basi ukitaka kujifunza zaidi, tupo grupu nitakuunga. Chukua namba yangu ambayo ni 0623 80 71 70 71 79. Nitakuunganisha na grupu hilo, nitakuunganisha na mambo yatakuwa mazuri. Vile vile unaweza kunipigia kwa namba hii 0788 37 05 34. Mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa. Usisite kufanya jambo, jaribu kuthubutu. Aheri ushindwe, lakini umeshafanya. Mimi katika maisha yangu sipendagi, yani kitu natakaga ni thubutu nione hiki kitu kinawezekana au hakiwezekani. Lazima nifanye, sipendagi kusikia tu hivyo. Lazima nifanye. Hivyo katika kipindi hiki cha kijana mwenye maono, thubutu kufanya jambo, thubutu kufanya maamuzi, thubutu kujifunza kwamba, thubutu kuwekeza.
Usiweke poli, usiweke maeneo ambayo hayana kazi. Miche inapatikana kwa bei rahisi. Hata ukiamua tu upande malimao au upande ndimu, upande maembe, mambo yatakuwa mazuri. Upande mapapai, mambo yatakuwa mazuri. Unajua kula ni kila siku lazima utakula. Kuvaa, unaweza ukajisikia leo nitavaa hizi nguo zangu kadhaa tu, lakini kula utakula tu. Na tunashauriwa tule matunda, tule vitu mbalimbali ili kuweka mambo sawa. Sasa kula ni lazima na kulima ni lazima, kwa sababu kula kunahitajika. Hivyo katika kipindi hiki kijana, naamini kabisa utakuwa umejifunza mambo mazuri. Naamini kabisa utakuwa umebarikiwa. Naamini kabisa utakuwa ni kijana uliyejifunza jambo moja ama jingine. Mimi nakwambia tu, wekeza katika kilimo, wekeza katika uwekezaji mzuri na mambo yatakuwa mazuri. Ili uitwe mama bora, uitwe baba bora, uitwe mtu mwema, ni lazima uwe na kitu kilicho kizuri. Jiwekezee kwa miaka kadhaa ili uitwe mtu mwingine kwa wakati utakapofikia. Usidanganyike. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Ukipanda malimao utavuna malimao, ukipanda miembe utavuna miembe. Japokuwa unaweza ukapanda, wataalamu wanajua namna inavyokwenda. Unaweza ukapanda maembe yakaota huku dodo huku maembe Tanga, lakini hivyo kila ukipandacho ndicho utakachokivuna. Hivyo tu nikwambie, wekeza katika masuala ya kilimo na mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa na utabarikiwa. Ya usiache kufuatilia Ebeneza RTV na namba zitapita hapo. Kwa wewe uliye nje, utaanza kabisa na alama ya kujumlisha 255 623 80 71 79. Namba hiyo iko WhatsApp na mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa. Usiache kusubscribe, kushare ujumbe huu na mwingine na kufuatilia kipindi hiki cha Kijana Mwenye Maono.